Hello friends, naamini mko poa. Mungu anawabariki na kuwasaidia katika safari yenu ya kupunguza uzito. Nadhani mnafahamu kwamba nilishazungumza asubuhi mapema kabla hujala kitu, ni muda mzuri sana kufanya mazoezi kwa ajili ya kupunguza kitambi au kupunguza uzito, lakini haiondoi faida zingine za kiafya za kufanya mazoezi muda mwingine wowote kulingana na ratiba yako. Ila kama unataka kwa ajili ya kupunguza uzito kitambi, ni vizuri sana ukaifanya ratiba yako iwe ya asubuhi. Wewe fanya mazoezi mepesi, hata kama ni kutembea. Kwa mfano kama mimi hapa nipo kwenye open space hapa. Hapa ni maeneo ya uwanja wa ndege wa Moshi. Nafanya mazoezi kidogo, natembea huku nafanya consultation za watu. Huwa najisikia vizuri sana nikifanya consultation huku nikifanya mazoezi ya kutembea, nakuwa najisikia vizuri na kuwa na energy nzuri, lakini pia na enjoy mazingira mazuri ya nature. Sio kama mlima Kilimanjaro unauona hapo. Huu ni mlima Kilimanjaro jamani. Watu ambao tuko Kilimanjaro tuna enjoy sana mazingira. Utaona huu ni mlima Kilimanjaro unaonekana vizuri pale mahala. Hakikisha kama umepata angalau nusu saa mpaka lisali moja la kufanya mazoezi, hata kama iwe ni kutembea, kukimbia, kucheza, kama unapenda michezo ambayo inafanya unakuwa active, inakuwa ni kitu kizuri sana.